Asante mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko kwenye ukumbi wa Mwenge Social Hall. Ukumbi umependeza kabisa, uko kwenye muonekano nadhifu kabisa. Lakini pembeni nina mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti huyu ukimwangalia kama ni kijana, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo ameweza kuarrange mambo, mambo yakaenda hivi. Hebu tusikie kutoka kwake. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana.
Mwenyekiti, kwanza nikupongeze, maana kiukweli ukumbi umependeza, yani wanasema mambo ni hivi. Mwenyekiti, umejiandaaje?
Ise tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri sana, kuna mambo mengi sana.
Mazuri.
Mambo mazuri sana. Mambo kabambe.
Huyu mwenyekiti anakodishwa, yaani wewe ukiwa na event yako hivi unaweza ukamkodisha akaja akakufanyia mambo mazuri kama unavyoona pamependeza. Mwenyekiti, watu natamani kufahamu kwamba wewe umejiandaa, yani wageni waalikwa, yani wategemee nini, labda kitu ambacho wanafikiria kwamba hiki kitu hakitokei mara nyingi sana kwenye event za watu wengine, yani lakini hapa kwa maandalizi yako wewe kwamba hicho kitu yani kipo.
Mimi nafikiri ni kikubwa ni kamati ambayo ni ya ushindi ambayo inaratibu na kusimamia suala zima hili la hii sherehe, na sio tu kamati ya ushindi, lakini vile vile ni kamati ambayo ina watu wakarimu sana, wachangamfu, wana utu, wanajua jinsi ya kukaribisha wageni na vitu vingine ambavyo vitakuwepo kwenye ukumbi ambavyo ni surprise.
Wow.
Yeah.
Kwa sababu tuko pamoja na tutakuwa tunaendelea kuletea matukio. Mwenyekiti anakuambia vitu vingine ni surprise. Yaani leo huku ndani Wachaga na Wahaya hapatoshi. Asante mwenyekiti, nikutakia kazi njema. Anarudi kwenye nafasi yake ili tuweze kuendelea. Mimi bado nipo tu.